Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Leo ni siku ya kihistoria na ya fahari kwetu sote. Tumejumuika hapa ili kuwapokea kikosi kilichopandisha mwenge wetu wa uhuru na bendera juu ya mlima Kilimanjaro, na ikiwa ni alama ya uhuru, umoja na maendeleo ya nchi yetu. Mwenge huu umepandishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro tukisherehekea miaka 60 ya historia yetu yenye upendo, matumaini na heshima tangu mwaka huu ulipopandishwa kwa mara ya kwanza kama ilivyokwisha semwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na kuanza kukimbizwa nchini mwaka 1964.
Kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limetekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa weledi, uaminifu na uangalifu mkubwa. Mheshimiwa Waziri, aidha nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu na shukurani mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa maamuzi yake ya busara na hekima kwa kuona kuwa ni vema tukatumia maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha Baba wa Taifa, lakini pia maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu kupeleka bendera yetu ya taifa na mwenge wa uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro, kizingatiwa kuwa kitendo cha aina hiyo kilifanyika kwa mara ya kwanza tarehe 9 Disemba 1961 na shujaa wetu hayati Brigedia Jenerali Alexander Nyirenda.
Na kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu natoa pongezi kwa jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kazi kubwa sana, umahiri na uzalendo katika kulilinda taifa letu. Naomba tuwapongeze. Kazi wanaoifanya ni kubwa na sote tuna amani, taifa letu liko imara, tunao mshikamano, mipaka yetu iko salama, si kwa sababu ipo salama tu, ni kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na jeshi letu. Katika tukio hili la kuipokea timu iliyopandisha mwenge, nitoe pongezi za dhati kwa kikosi kilichopandisha mwenge kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro pamoja na bendera kikiongozwa na Luteni Kanali Harid Hamis Harid. Mmeonyesha ukakamavu, uzalendo na umahiri katika kupandisha mwenge huu. Hongereni sana sana sana.
Tunayo dhamana ambayo tumesimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kusimamia chombo hiki cha Mwenge wa Uhuru ili kuweza kuhakikisha ile falsafa aliyoiacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na waasisi wa taifa hili akiwemo Abeid Amani Karume inatekelezwa na inakuwa endelevu na inaishi.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. One team, one dream, one team, hakuna matata, hakuna.
Sisi tunashukuru tarehe 15 tulipokutana hapa tuliwaahidi kwamba tutapeleka mwenge salama na utarejea salama. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukabidhi nyara muhimu kabisa za serikali kwa maana ya bendera na mwenge wa uhuru kufikisha mlima Kilimanjaro na kurudi salama. Lakini pia tuliahidi kwamba hata watu watakaoenda watakwenda wote na watarudi salama. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wote wamekwenda salama na wamerudi salama. Hivyo kwa leo tunao furaha kubwa na tunaondoka hapa kuelekea Dodoma kupeleka tuzo zetu kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kukutana Dodoma kwa kufurahia huduma ya TEZA.